Shinikizo la kila aina kwa rais kuhusu ni nani atajumuishwa kwenye baraza la mawaziri zimemweka kwenye njia panda, haswa ikizingatiwa kwamba lazima aweke kwenye mizani vipi ataweza kutekeleza mipango yake na kuwaachia wananchi urithi anaotizamia, na vipi atajumuisha mipango ya naibu wake wa kutaka urais mwaka 2022. Ikitizamiwa kwa jana, baada ya kuketi kuanzia alasiri hadi jua litue na naibu wake Ikuluni, wangeataja majina 13 ambayo yamesalia ili orodha hiyo ifikie mawaziri 22 wanaokubalika kikatiba, lakini wapi, ikiarifiwa kuwa mtizamo wao unatofautiana kwa sababu ya malengo yao. Kutangazwa kwa watu 9 ambao rais ananuia kujumuisha katika kundi hilo la watu 22 kukizidisha shinikizo kutoka maeneo ambapo waliokuwa kwenye baraza lake la muhula wa kwanza hawakutajwa, cha mno likiwa maeneo ya magharibi mwa nchi ambapo viongozi walishabikia Jubilee licha ya eneo hilo kukisiwa kuwa upinzani, na ambapo Eugene Wamalwa na Judy Wakhungu walikosa kuwekwa kwenye orodha iliyotajwa. Kadhalika katika eneo la Meru ambapo rais alipokea shinikizo zaidi alipohudhuria mazishi wiki hii, Jacob Kaimenyi kutoka eneo hilo hakutajwa na rais kama mmoja wa wale anaotazamia kufanya kazi naye. Shinikizo hizi sasa zikivuka mipaka ya kisiasa na kiongozi wa chama cha Ford Kenya, japo anasisitiza kuwa NASA haimtambui rais, alimtaka rais kuangazia zaidi usawa wa kimaeneo katika uteuzi wa baraza la mawaziri.
It matters not whether you got votes in Luo Nyanza or not. We want to see Luos in your cabinet. It matters not whether you got votes from Ukambani or not. Don't go and pick sycophants. Pick people who are respected.
Wetangula akimpa vijembe rais kuhusiana na mabadiliko aliyofanya katika idara ya uchunguzi wa jinai na polisi.
Are we being told that only a Kinoti can replace a Muhoro and only Mbugua can replace Ng'ang'a? Where are the rest of the 43 communities of Kenya? And these are the big questions that Kenyans are asking. These are the big questions. These are the elephants in our rooms.
Licha ya hayo, viongozi kutoka eneo la Kisii wanamshabikia rais kwa kumjumuisha Waziri Fred Matiang'i kwenye baraza la muhula wake wa pili.
We know Matiang'i as not only competent to execute the challenging responsibilities ahead of him, but also as a loyal and patriotic Kenyan capable of meeting the expectation of Kenyans of all walks.
Rais ambaye kwa sasa yuko Afrika Kusini anasubiriwa kukamilisha uundaji wa baraza la mawaziri na kuwateua maafisa katika afisi nyingine wiki ijayo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.